Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo. Jambo la kwanza nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, mmoja kati ya mawaziri ambao vijana tunajivunia lakini na bunge inajivunia ni Mheshimiwa Bashe pamoja na Anthony Mavunde, kwa sababu wanatupa ushirikiano wa kutosha nyakati zote, hata usiku ukimtafuta na kusaidia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, unatuongoza vizuri vijana na tuko tayari kukufuata. Na kwa haya yanayoendelea kwenye bajeti zako zote ulizosoma, wakati ule tunagawa vifaa, lakini na hii hapa ulioisoma inaonyesha wazi kwamba kilimo kinaenda kubadilika kwenye taifa letu. Una muono wa mbali, una muono wa mbali kwa kiwango ambacho mimi kama kijana ninajivunia sana uwepo wako kwenye Wizara ya Kilimo, kaka Bashe, na tunakupongeza sana. Na kwa niaba ya wananchi wa Makete nikupongeze sana. Uono wako mbali ni pamoja na kwenye budget yenyewe ambayo ulimuomba Mheshimiwa Rais. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya change kwenye kilimo kwa kuongeza budget hadi bilioni 700.5. Mheshimiwa Waziri aliomba zaidi ya trilioni 2 kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Rais kwa sasa ametuanzia na bilioni 7. Ukienda kwenye budget ya Kenya wanacheza na trilioni 1 milioni bilioni 900 hadi trilioni 1. Kwa hiyo unawafukuzia huko nyuma yao kidogo unawasogelea. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Na ukienda kwenye budget za Zambia na Uganda unaona bado sisi tunazidi kukimbiza kwa hiki ambacho unaenda kukifanya. Mchango wako uko kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni swala la mbolea. Mheshimiwa Waziri, ninaungana na wewe 100%. Siku ile nilimwambia Mheshimiwa Rais akupe bilioni 150 kwa ajili ya ruzuku kwenye mbolea. Mimi kama mbunge wa Makete ninakuunga mkono, na kwa niaba ya wabunge wa Kusini tunakuunga mkono ruzuku kwenye mbolea. Mheshimiwa Waziri, mbolea sisi kwetu ni siasa. Mbolea kwetu ndio uhai wa wakulima wetu. Mbolea kusini ndio kila kitu kwa wananchi wetu. Na nikwambie wazi, wewe ndio umebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mbolea ni kilio, na ninaiona direction yako unaoenda kuichukua ya kuongeza, ya kuomba fedha bilioni 150 kwa ajili ya kwenye ruzuku. Na umesema jana kwamba ni bora Wizara ya Kilimo isifanye kitu chochote, lakini iongeze ruzuku kwa wakulima. Na niwaahidi wananchi wa Makete, Mheshimiwa Bashe, hili tutakuombea kwa Mheshimiwa Rais, na namwomba Mheshimiwa Rais bilioni 150 na zaidi ya hapo aweze kukupatia. Mheshimiwa Waziri, ulifika Makete. Ulifika hadi Makete kijijini kule Kinyika, ulijionea hali ya wananchi wangu. Changamoto ya parachichi tunayo ni kubwa sana. Parachichi na changamoto moja, Mheshimiwa Waziri. Limeanza na mguu mzuri parachichi kwa sababu halina lumbesa, wanapima kwenye mizani. Tunaishukuru serikali. Lakini changamoto ya kwanza ni kwamba kumekuwa na wakulima holela holela ambao hawafikiwi na maafisa ugani. Uzalishaji wa miche holela holela ambao miche mingine na ubora huu, mingine na ubora huu. Changamoto tunaoipata, tutafika wakati miti imekuwa, hatuna uwezo tena wa kurekebisha kwenye miti ya mbolea. Tunaomba wizara iwahi mapema sekta ya parachichi ndani ya mkoa wa Njombe, Mbeya na maeneo mengine iwekewe mpango mkakati. Tusiruhusu saa hizi ukienda Wakenya wanaingia hadi mashambani kununua parachichi zilizoko kwenye shamba. Sasa ni vema tukaandaa mazingira wakulima wetu wawe na muundo mzuri wa jinsi gani biashara ya parachichi itaenda. Mheshimiwa Waziri, mimi Makete nimekuandikia barua na nimekuletea mezani yako. Ninaomba miche milioni 15 kwa ajili ya wananchi wa Makete, kwa sababu mimi nina kampeni Makete ya nyumba moja miche 50, nyumba moja miche 50. Na leo ninaomba tena utuwekee kitalu cha parachichi Makete, kiweze ile miche inayozalishwa pale iendane na hali ya hewa ya Makete na izalishwe katika ubora kupitia maafisa ugani wako. Ninakusihi na nakuomba miche milioni 15 iko mezani kwako. Ninakuomba wananchi wa Makete wanasubiri kampeni ya nyumba moja miche 50, kwa sababu tunaamini ndiko utajiri uliko na ni mkakati wa wazi kabisa wa kuwakomboa kulima wetu. Lakini hata corridor room umesema unajenga corridor room, Mheshimiwa Waziri, nyanda za juu kusini. Tunaomba hata Makete tuna eneo la karibu, sisi ni karibu na airport ya Mbeya, kwa sababu Njombe airport hamjatujengea, ili tuwaishe mizigo Mbeya kwenye airport yetu ambayo itakwenda pakia parachichi kwenda kule na kwenye treni. Jenga corridor room Mbeya pale au Makete, tusaidie ili wananchi wetu wasipate shida ya kuhangaika kutafuta sehemu ya kwenda kuweka corridor room. Jambo lingine sawa sawa na hilo, Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana ni swala la lumbesa. Umehangaika Mheshimiwa Bashe, umehangaika kadri uwezavyo swala la lumbesa, na wananchi walikwambia lumbesa itatatuliwa tu kwa kuweka mizani. Na hili ni swala la viwanda na biashara. Watu wa viwanda na biashara kama mko hapa, wekeni mizani tuondokane na changamoto ya lumbesa.
Tuondokane na changamoto ya rumbesa. Kwa nini? Mheshimiwa, naomba dakika moja tu.
Mheshimiwa, malizia sentensi yako tu hiyo.
Namalizia sentensi yangu moja. Mheshimiwa Bashe, iko hivi. Wakenya wanapokuja na wakulima wengine kuja kununua viazi, wananunua gunia moja lina rumbesa. Lakini wakienda kwao wanapima kwa mizani na kilo 100 ni sawa na gunia moja. Hapa imeondoka na gunia lina kilo 140. Kwa hiyo kama aliondoka na gunia 300, akifika Kenya anakuwa na gunia 400, 500. Wakulima wetu huko wananyonya, tunafaidisha wananchi wengine. Wekeni mizani ili tuondokane na rumbesa. Wizara ya Viwanda na Biashara, tunaomba mtusaidie. Wekeni mizani. Rumbesa inawamaliza wakulima wetu. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.